Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC limekamilisha zoezi la ulipaji wa fidia kwa wananchi 693 wa mtaa wa Likong'o, Masasi ya Leo na Mto Mkavu ili kupisha mradi wa kiwanda cha uchakataji wa gesi asilia LNG katika mtaa wa Mbanja, manispaa ya Lindi mkoani humu kwa kukabidhi mfano wa hundi ya shilingi bilioni 5.2. Akizungumza wakati wa kukabidhi hundi hiyo, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC Dr. James Mataragio kwa mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi alisema kuwa kati ya hizo bilioni 5.2, bilioni 2.3 zitalipwa kwa wananchi wa mtaa wa Likong'o na Masasi ya Leo, huku bilioni 2.036 zitalipwa kwa wananchi wa mtaa wa Mto Mkavu.
Katika hilo zoezi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeweza kusaini jumla ya mikataba 617. Hao watu 617 ni kati ya watu 693 ambao waliathirika na mradi kiujumla. Lakini sasa kuna watu 76, ukifanya mahesabu utaona kuna watu 76 pungufu ambao bado hawajakamilisha zile taratibu na bado tunakagua nyaraka zao, na zitakapokuwa zimekamilika vile vile tutasaini mkataba. Kwa hiyo nipende kusema kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa hivi kazi imeshafanyika kwa kiasi cha asilimia 88 na tumeshaanza kuwalipa. Tumeanza kulipa toka jana. Niwashukuru sana NMB, na kuna bachi ya kwanza ya watu 300 tayari wameshalipwa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi akizungumza mara baada ya kukabidhiwa mfano huo wa hundi pamoja na kulipongeza shirika hilo kwa kuendesha zoezi la ulipaji wa fidia kwa uwazi, pia alitoa onyo kwa wataalamu pamoja na wananchi wajanja kutopeleka madai yasiyokuwepo.
Hapa Lindi hapa yuko mtu mmoja na jina lake wale linanitoka. Kila mgogoro au kila madai yanapokuja ya ardhi ya fedha, yeye yupo tu. Sasa unajiuliza, huyu kila mtaa na kiwanja, kila mtaa ni kwake. Kwa hiyo inawezekana na hapa napigia hesabu, tukiwaona watu wa aina hiyo tutawafunga. Lakini pia niwaonye na wataalamu wetu, wakati mwingine iko tabia inawezekana ya kuweka majina yasiyokuwepo, majina hewa. Tusije tukaona majina hewa, na nadhani tulifanya pia vizuri ya kuhakikisha kwamba tunakuja hapa na kwamba kila mtu asimame mwenyewe. Sasa umesikia kilichotokea? Watu 76 hawaonekani. Hawa hawaonekani, inawezekana hawa ndio walikuwa hewa hawa.
Nao baadhi ya wananchi wa kata hiyo ya Mbanja walishukuru serikali kwa kutimiza ahadi ya kulipa fidia ambayo walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu.
Kwanza nikiri kwamba mradi tumekubali, na baada ya kukubali naona tumeupokea. Sasa maoni yangu mimi ni kwamba pamoja na kwamba tumeshapata hicho kiwango, pamoja kwamba hatujapokea, basi kutokana na gharama, basi kwanza muda wa kujenga, maana tumeambiwa tukinani tunatoka tunaenda kujenga sehemu nyingine, labda watufikirie muda na vile vile angaliwe na kila mmoja kiasi chake alichopata. Je, kinakidhi kwa gharama ambazo nyumba tunazoambiwa tujenge sasa hivi? Maana tunaambiwa tujenge nyumba bora.
Tumevumilia vya kutosha na tulipopata taarifa kwa tunataka kufanyiwa sasa mambo ya malipo, tulijisikia furaha kweli kweli. Tunamshukuru Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutuangalia sisi wananchi wake, kwa sababu kama uvumilivu tuliofanya vya kutosha, tulihamasishana tuwe wavumilivu na tumevumilia mpaka leo hii hapa tulipo.
Kuanzia jana tumepata malipo, zimeanza kuingia message kupitia kwenye simu kwamba tumepata malipo ya mradi wa gesi kupitia TPDC. Kusema kweli hela imetoka.
Kutoka Lindi, Hadija Omari, Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.